Tusaidiane kupaza sauti ili waziri mwenye dhamana mambo ya ndani, viongozi wote wenye dhamana ya umma, mashirika ya haki za binadamu ya ndani na ya nje, sambamba na wananchi wa nchi yetu kwa ujumla wake. Kupaza sauti kuweza kutuondoa kwenye dimbwi ambalo linaweza katuletea shida hapo baadaye. Ndugu zangu, mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwaka 2014, uchaguzi wa marudio mwezi Desemba. Na ilipofika 2016, kwa siku moja wakauliwa vijana watano ndani ya mtaa wangu mimi. Na vijana wale watano, taarifa zilizotoka kwa usiku ule hadi asubuhi waliitwa panyarodi. Lakini baada ya siku mbili nikajiridhisha kwamba wale hawakuwa panyarodi, isipokuwa mauaji yale yalifanywa makusudi na kikundi ambacho rasmi nilikuwa sijakijua, lakini nikaambiwa kuna kikundi kiko kama hicho mtaani, kazi yake ni kutafuta vijana, kinachodhani kwamba hawa ni wahalifu. Ndugu zangu, nilitoa taarifa kwenye jeshi la polisi. Cha kunishangaza hakuna hatua iliyochukuliwa zaidi ya kuniambia kwamba wanafanya uchunguzi. Lakini baada ya wale vijana watano kuuliwa kwa pamoja, baada ya mwezi mmoja alikuja akapigwa kijana mmoja anaitwa, ambako sasa naye ni marehemu, alikuwa anaitwa Maneno Gonga. Akapigwa sana usiku. Bahati nzuri nikapigiwa simu na majirani, nikajaribu kuchukua majirani walikuwepo pale wanisaidie, kwa sababu alikuwa ni mbali na mahali nilipokuwa. Yule kijana akawa amevunjwa tu mguu akaachiwa. Lakini matukio sasa yakaendelea kutokea kutoka wale vijana watano, kundi lile lile likashutumiwa kujeruhi vijana wengine, kundi lile lile likashutumiwa pia kuua vijana wengine. Kwa hiyo wakaua wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, hadi tunavyozungumza leo ni wa 11. Na mauaji yale sehemu kubwa yamekuwa yanatokea kati ya mwezi Novemba, Desemba na Januari. Sasa nimewaita kwa sababu nimewasiliana mara kadhaa na OCD wa wilaya ya kipolisi Ukonga, nimewasiliana mara kadhaa na RPC wa Ilala, OCCD wa Ukonga, ZCO, hawa askari wote nimewasiliana nao, lakini pia nimewasiliana mara kwa mara na mkuu wa wilaya. Hawa nimewasiliana nao kwa maandishi na hata kwa uso kwa uso, lakini pia nimewasiliana mara kwa mara na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala. Idara zote zinazowatajia hazijawahi kutoa msaada kwa haya mauaji yanayoendelea mtaani kwangu. Juzi tarehe 7 asubuhi nikapigiwa simu na wananchi, mwenyekiti, kuna maiti iko hapa pembeni ya reli. Nilichotoka mimi baada ya kama dakika 5 na mimi nikawapigia simu polisi, nikapigia simu OCCD Stakishari. OCCD akaniambia nalifanyia kazi. Baada ya kama dakika 5 nikapigiwa simu na kaimu OCD. Nikamwambia ni kweli maiti hiyo imetelekezwa hapo. Akanijibu wanakuja, na kweli muda mfupi baadaye nikaambiwa kwamba wamefika. Sasa kwenye mtaa wa Gongo la Mboto kuna mtu anaitwa Abdul Twalib Sharif, ni mjumbe wangu wa serikali ya mtaa ambaye iliteuliwa na afisa mtendaji wa kata kwamba yeye ndiyo awe mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama ya mtaa, na huyu anatokana na Chama cha Mapinduzi. Nikampigia simu, bana, wewe ndio una jukumu umepewa na mtendaji wa kata, kwa hiyo kuna maiti pale, polisi wanahitaji ukawakabidhi. Akaenda akawakabidhi. Kwenye saa 1:30, saa 2 nikampigia simu ili anipe mrejesho nini amegundua kwenye ile maiti, kwa sababu tayari nilikuwa nina taarifa kwamba kundi lile lile ndio hilo hilo lilihusika na yale mauaji. Nikafika nikamwambia tukutane ofisi ya serikali ya mtaa, tukakutana ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo mtendaji wangu wa mtaa na yule mjumbe wangu fundi Abdu, nikamwambia twende eneo la tukio tukajiridhishe ni kweli yule kijana ni amepigwa na wananchi wenye hasira ama ni mauaji yale yale yanayoendelea katika mtaa wangu. Tukaondoka tukaenda eneo la tukio, tukakuta wakazi wengi. Bahati nzuri tukawakuta tumefika, wakaja wakaanza kutoa ushuhuda. Mtu wa kwanza akaanza kutambua vijana wale ambao ndio hao hao siku zote wamekuwa ndio mauaji, na akaongeza akasema vijana hawa pia huwa tunaona polisi. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali anasema ni kweli wale vijana huwa wanaonekana wako na polisi mara kwa mara. Na akaongeza kwamba alikuwepo na mtu mwingine, mtu mzima mmoja mwembamba, lakini kwa wakati ule akasema yeye hamfahamu. Ila kupitia mjumbe wangu wa serikali ya mtaa yule Abdul Twalib Sharifu Akamtambua akasema huyu atakuwa ni Mwakalebela. Mwakalebela ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa tawi la Gongo la Mboto. Na huko nyuma katika barua ambazo nimewahi kumwandikia hata mkuu wa wilaya na RPC, nimewahi kuwaambia kwamba kikundi hiki kinaonekana kinaratibiwa na watu wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana mnaonekana hamchukui hatua kwa sababu ni watu zenu na inaelekea mtakuwa mmewatuma. Sasa kitendo kile kikazusha kama hasira kwa wakazi waliokusanyika pale. Lakini muda mfupi yule bwana akawa amefika naye. Nikamuuliza mjumbe wangu nani kamuita, akamwambia mimi ndio nimempigia simu. Kabasi vizuri. Baada ya maelezo yale, mimi nikategemea jeshi la polisi, kwa kuwa tayari wale vijana wanaonekana walifuatwa pale tulipokwenda, walifuatwa vijana walikuwa sita. Kati ya sita wawili wao wanaitwa polisi jamii, ambao kimsingi mimi siwatambui, ama wanaitwa polisi kutegemea wao serikali wanavyoweza kuwatambua. Wakawa wamewachukua wale vijana sita, lakini baadaye wakawaachia wawili, baadaye akaachiwa tena mwingine mmoja, kisha watatu waliobaki wawili wakapelekwa kituo cha polisi, mmoja ndiye aliyekutwa amekufa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kile kifo cha yule kijana kinasikitisha kwa sababu amechinjwa. Kwanza alianza kuchanjwa chanjwa kama chale chale nyingi usoni na mgongoni na mikononi, lakini pia amechinjwa kwa maana ya kupitishwa kitu chenye ncha kwa nia ya kutenganisha, japo ngozi nyuma zilibaki zimeshika, lakini hapa mbele panaonekana pametenganishwa, lakini pia nyuma hapa chini panaonekana pia pamekatwa. Sasa hivi vifo kwa kweli, ndugu zangu, mimi nimechoka, nimeona nije hapa mnisaidie kupaza sauti. Nimeongea na waziri wa mambo ya ndani, nikampa muktasari, akanambia yuko nje ya mkoa, atapofika mjini Dar es Salaam hapa ataniita tuweze kuzungumza. Lakini bado nashawishika kuja kuwaambia umma kwamba mauaji mtaani kwangu yako katika sura hiyo, na nalishutumu jeshi la polisi, hasa kituo kidogo cha polisi pamoja na polisi kata wao, lakini pia nalishutumu jeshi la polisi wilaya ya Ukonga, wamekuwa hawafanyi wajibu wao, sambamba na kumtaka kamanda RPC wa Ilala aangalie mara mbili mbili juu ya kunisaidia usalama katika mtaa wangu wa Gongo la Mboto.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.